وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyemuasi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm عنوانها يقول أهمية الصلوات الخمسة. موضوع ya khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia umuhimu wa sala tano. Naam, as-salatu ad-du'a. Qala ta'ala wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ndugu Waislamu, tutaishi na umuhimu wa sala tano kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini maana ya neno as-sala kilugha na kisheria? Ulama lugha wanatuambia as-salatu lughatan, sala kilugha ad-du'a ni dua. Neno la as-sala maana yake ni ad-du'a, ni dua. Allah amethibitisha hayo katika suratu Tauba pale aliposema wasalli alaihim, na uwaombee dua umma wako. Inna salataka sakanun lahum, hakika ya dua zako Muhammad wewe juu yao kutaleta utulivu kwao. Ama istilahan, ama kisheria, ulamau sharia wanatuambia ni aqwalun wa af'alun mubtadaatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslimi, ni kauli maalum na vitendo maalum vinavyoanzwa kwa takbira Allahu akbar na vinavyomalizika kwa taslima assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndiyo maana ya sala kilugha na kisheria. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'lamu ilman yaqinan anna as-salata hiya ar-ruknu ath-thani min arkani al-islam. Lazima tufahamu ya kwamba sala ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Baada ya shahada, kinachofuata cha kwanza baada ya shahada ni sala.
Hivyo sala ndiyo ibada muhimu kuliko ibada zote katika Uislamu. Wa hiya akidu arkani lislami ba'da shahadatain. Na kama inavyofahamika, ulamau lislami katika vitabu mbalimbali wanatuambia baada ya shahada mbili kinachofuata sala, na nguzo tano za Uislamu Mtume Muhammad amezipangilia kwa namna ya kila moja na uzito wake. Kwa kuwa tauhidi ndio kitu cha kwanza, cha pili basi nafasi imechukua sala tano. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Sala, ndugu Muislam, ndiyo mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 405 والإمام مسلم برقم 551 أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا قام في صلاته يناجي ربه. الإمام البخاري amepokea hadithi nambari 405. Al-Imam Muslim amepokea hadithi nambari 551. Bwana Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mmoja wenu anaposimama sasa anataka kuswali, tayari mawasiliano yameungwa baina yake na baina ya Mola wake, anakuwa anamnong'oneza Mola wake. As-salatu ummu al-ibadat. Sala, ndugu Waislamu, ndiyo mama ya ibada zote za Uislamu. As-salatu iman, sala ndiyo kipimo kizuri kabisa cha imani. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la imana liman la salata lahu. Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad amesema, hakuna imani kwa yoyote yule ambaye hasimamishi sala tano. Ni aibu mtu kujiita ni mumin wakati hasimamishi sala tano. As-salatu allati umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuqatila an-nasa min ajliha. Ndugu Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa ruhusa maalum ya kupigana na kuwapiga vita, tena kuwakata kwa mapanga yoyote ambaye haiko tayari kusimamisha sala tano. Ni hadithi kama ilivyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Katika hadithi iliyo maarufu, Bwana Mtume anasema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah. Kisha mwisho akasema, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Nimeamrishwa mimi Muhammad kupigana na watu mpaka wakubali tauhidi, wakubali kutamka la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, na wasimamishe sala na watoe zaka. Wakifanya hivyo, basi ni haramu kwangu na kwa umma wangu kumkaribia kwa namna moja au nyingine yeyote anayetekeleza mambo haya matatu, akakubali kuingia katika Uislamu na kusimamisha sala tano na kutoa zaka, basi ni haramu kwetu sisi damu yake kumwaga au kuingilia heshima yake, kumchafua, kumsengenya na kadha, na vile vile hisabu yake itakuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, jaa fi sahihaini kadhalik, imekuja hadithi nyingine katika sahihi mbili, min hadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan ittahama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi taqsimi al-ghanaim. Mtume sallallahu alayhi wasallam mmoja ya masiku alipoletewa mali kwa ajili ya kugawa kwa ajili ya Waislamu wenye kustahiki, wakati amesimamia zoezi, katokea mtu mmoja bedui asiyokuwa na heshima wala haya, akamwambia Mtume, mkono wako haufanyi sawa sawa katika kugawa. Fikiria, Mtume Muhammad ametuhumiwa, mimi na wewe ni nani leo tukituhumiwa katika ulimwengu wa sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia, waihak, una nini wewe? Ni nani katika ulimwengu huu mwadilifu wa kugawa kama sio mimi Muhammad? Khalid ibn al-Walid akachomoa upanga wake akasema, afala aqta'u unuqahu ya Rasulullah, nipe ruhusa we Mtume Nitenganishe baina ya kichwa chake na kiwiliwili, bimaana nimkate shingo yake kwa maneno mabaya aliyotamka juu yako. Nini Mtume amesema? Akasema la la'allahu an yakuna min almusallin, mwache bwana, pamoja na kanikosea kweli kweli kama mtume wa Mungu, lakini huyu anasimamisha sala tano, haturuhusiwi kumgusa. Fikiria sala ilivyokuwa ina umuhimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiasi hicho. Ikhwata al-iman, as-salatu afdalu al-a'mal. Elewa ya kwamba sala ndiyo amali bora kuliko amali zote unazozijua. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake na At-Tabrani katika kitabu chake cha Al-Kabir na Al-Albani ameipitisha hadithi hii katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3870 anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala afdalu al-a'mali as-salatu liwaqtiha. Mtume anasema amali bora, matendo yaliyo bora kuliko yote ni kile kitendo cha kusimamisha sala katika wakati wake. Kisha Mtume akasema salatu khairu mawdu', sala ndio miongoni mwa ibada zilizo bora zilizowekezwa kwa Waislamu kutokana na Mola wao Allah. Faman istataa an yastakthira falyastakthir, mwenye kuweza kuzidisha sala za sunna, kuswali kwa wingi mara kwa mara, na afanye hivyo kwa ajili ya faida yake. As-salatu tumhi al-khataya wa tukaffiru as-sayyi'at, sala ndugu Muislam hufuta madhambi na humwondolea mtu makosa yake madogo madogo. Thabata dhalika ani nabii sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 528 wal-Imam Muslim biraqam 667 anna nabiyya qala ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin 5 marra hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay. Qala sallallahu alayhi wasallam fadhalika mithlu salawati alkhamsa yamhu Allahu bihinna alkhataya. Sala hufuta madhambi. Kutokana na hadithi hii aliyoipitisha al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 528, al-Imamu Muslim kwa nambari 667, Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallam, hivi mnasemaje ikiwa mmoja wenu mbele ya nyumba yake kuna mto wa maji, mbele ya nyumba yako barazani kuna mto mkubwa kabisa wa maji, kila siku hupita, alafu mmoja wenu hudumbukia ndani ya mto kwa siku mara tano, anaingia anaogelea. Hivi kuna mtu msafi kuliko huyu ambaye anaogelea mara tano katika mto unaopita mbele ya nyumba yake? Masahaba wakasema hapana, hatakuwa na uchafu hata kidogo, kutokana na mto upo karibu na nyumba yake, kutokana na anakoga mara tano kwa siku. Mtume akasema hiyo ndiyo mfano wa sala tano. Basi kila mu'min anapochukua wudhu, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia makosa yake na madhambi yake. Ndugu Waislamu, as-salatu thaqilatun illa ala al-khashi'in. Akina nani ambao sala ni nzito kwao? Kila mwenye sifa ya unafiki, mwenye uchache wa imani, huyo ndio sala kwake ni nzito, anahisi kama amebebeshwa mlima wa Kilimanjaro. Qala ta'ala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Allah anasema katika sura al-Baqara, hakika ya sala ni jambo zito isipokuwa wale ambao Allah amewaruzuku khushu', unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana yoyote ambaye hasimamishi swala kama ipasavyo, tena sala tano kwa wakati wake, hakika huyo ni munafiq, hana ikhlasi hata kidogo, na si katika wale wanaomnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. As-salatu tufariju al-humuma wal-ghumum. Sala, ndugu Muislam, ndiyo kitatuzi kikubwa kabisa kinachotatua matatizo makubwa yanayokukabili. Qala ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salah. Allah anasema mnapopatwa na matatizo makubwa, unapoelemewa na dunia na matatizo yake, jisaidieni kufanya subira. Fanyeni subira, hakika ya subira malipo yake ni mazito. Alafu kimbilieni kuswali, hakika ya swala hupunguza maudhi ya matatizo.
Walidhalika thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu idha hammahu amrun au hazabahu farra ila salah, kama dhakara dhalika alimamu Ahmad fi lmusnad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopatwa na tafash za kidunia, anapopatwa na dhiki za kidunia, alikuwa hakai akawa anavuta sigara kwa ajili ya kupoteza mawazo. La, alikuwa hawashi TV kwa ajili ya kuangalia msalsalati mbalimbali na maigizo, lakini alikuwa anachukua udhu, anakimbilia kusali. Anafahamu sala ndiyo inayopunguza matatizo. As-salatu tanha anil fahshai wal munkar. Sala, ndugu Muislam, inaposwaliwa vilivyo humtakasa kijana wa Kiislamu na mzee wa Kiislamu na Muislamu kwa ujumla, humtakasa na kumlinda kutokana na maovu na machafu. Allah anasema wa aqimi salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar, nasimamisha sala. Hakika ya sala ikisimamishwa vilivyo humkataza mtu wake na maovu na machafu. Bimaana ukimkuta mtu anaswali sala tano lakini bado hajihifadhi na uzinifu, sala yake haikubaliki, kwa sababu sala bado haikufika sehemu ya kumkataza na kumtakasa kutokana na maovu na machafu. Ikhwata al-iman, as-salatu alhalaku alazim liman taraka as-salah, maangamizi makubwa kabisa siku ya Kiyama na hasara zilioje duniani hadi akhera kwa yoyote mwenye kupuuza sala na mwenye kuacha sala. Qala ta'ala fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anasema wema waliopita walikuwa wanasimamisha sala tano, walipoondoka wao tukaja sisi kizazi kipya. Kizazi kipya adaa'u sala, wakapoteza sala, wakapuuza sala, hawakuwa na mpango na sala. Wattaba'u shahawat, tumekuwa ni kizazi kilichotawalwa na matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, na siku ya mwisho watakutana na adhabu zenye kuumiza nzito kabisa. Ikhwata al-iman, man arada an yahfadhahu Allah falyahfadhi as-salah, anaitaka ulinzi kutoka kwa Allah, anaitaka Allah amjali, anaitaka Allah amuhifadhi, basi ahifadhi sala tano, ashikamane na sala tano. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi almaruf alhadithi sahih, ihfadhi llaha yahfadhka, ihfadhi llaha tajidhu tujahaka. Mtume Muhammad anatuambia ukimhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta daima mstari wa mbele katika kukusaidia wewe na kukutatulia matatizo yako. Ulama al-Islam wanasema vipi utamhifadhi Mwenyezi Mungu? Hahitaji ulinzi kutoka kwa mtu, hahitaji msaada kutoka kwa mtu, ni kile kitendo cha kuhifadhi amri zake. Unapotekeleza amri zake, unapojiepusha na makatazo yake, unapokuwa makini na mipaka yake, tayari wewe umemhifadhi Allah, naye anakupa ulinzi na atakuhifadhi. As-salatu amru Allahi jalla jalaluhu. Sala, ndugu Islam, ndiyo amri kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika suratu Ibrahim, qul liibadi yaqulu, qul liibadi yuqimu salah, qul liibadi alladhina amanu, waambie waja wangu walioamini, yuqimu salah, wasimamishe sala. Na amesema katika Al-Baqara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini jamani sala zenu, msitupe sala zenu jamani, na vile vile msisahau sala ya katikati ambayo ni salatul asri. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Ndugu Waislamu, ukimkuta mtu ana misukosuko katika riziki zake, ana mitihani katika kipato chake, elewa ya kuwa huyo hasimamishi swala, na kama anasimamisha hasimamishi vilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia mwenye kumdhamini sala tano anamdhamini riziki yake mpaka atakapoondoka katika ulimwengu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiyo mtoaji wa riziki.
Ukiangalia ayatul Quran zote zinazozungumzia swala lazima itakuja kuzungumzia na masala ya riziki. Kwa nini basi? Hii Allah anataka kutuambia, anaitaka kuwa bilionea katika ulimwengu huu ashikamane na sala tano. Ta'si lilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu inna almuhibba liman yuhibbu muti'u. Unamasi Allah huku unadai wewe unampenda, unamwasi Allah huku unadai wewe ni katika umma wa Allah, unamwasi Mtume Muhammad na kuacha maagizo ya sala tano alizopewa huku unadai unampenda. Hakika madai yako haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Laiti mapenzi yako yangelikuwa ya dhati juu ya Allah na mtume wake, ungewalitii. Hakika siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule anayempenda atamsikiliza na kumtii. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukithibitishia na kumdhamini kusimamisha sala tano, nasi atatuthibitishia maisha yetu kwa ujumla hapa duniani. Thabata an al-Mustafa annahu qala qala ta'ala fi al-hadith al-qudsi al-jalil, Allah anasema katika hadithi al-qudsi al-jalil, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tafarraq liibadati, kuwa tayari kutekeleza ibada zangu. Amlau sadraka ghina, nami nitajaza moyo wako utajiri. Wa asudda faqraka, na nitaziba mlango wa ufakiri kwako wewe. Wa illa tafal, na kama huko tayari kufanya hivyo, malatu yadaika shughla, basi mikono yako nitajaza shughuli, nitakufanya kuwa bize, ubize usiokuwa na faida kwako wewe. Walam asudda faqraka, na mlango wa ufakiri sitaufunga kwako. Akhbari hizi amezipokea Alimamu Ahmad katika Musnad, na Alimamu Tirmidhi katika Jamii yake, na Alimamu Al-Albani katika Sahihu Al-Jami' ukurasa 1781. Qala ta'ala wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe ndugu zako, familia yako, jamaa zako wa karibu, daima wape amri ya kusimamisha sala tano. Wastabir alaiha, endelea kufanya hivyo, usikate tamaa hata kidogo. La nasaluka rizqan, hatuhitaji riziki kutoka kwako. Nahnu narzuquka walaqibatu littaqwa, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi wote na mwisho mwema ni kwa ajili ya ucha Mungu. Tazama hii aya, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Kama nilivyotangulia kukwambieni, anapozungumzia sala tano atazungumzia na masala ya riziki. Hii ina maana kwamba asiyetaka kupata msukosuko katika riziki zake amhakikishie Allah sala tano, na Allah atamhakikishia maisha yake kwa ujumla. Ndugu Waislamu, man taraka salata fahuwa kafir. Naam, yeyote mwenye kuacha sala hakika ametoka ndani ya Uislamu, ni kafir kabisa kwa mujibu wa ulama umma. Na hayo nitawathibitishia kwa hadithi mbili sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, hadithi zilizokuwa sahihi, hadithi zilizokuwa wazi kama jua inaposimama katikati ya mbingu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuthibitishia kuwa asiyesimamisha sala hakika ni kafiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kwa ucha Mungu na ikhlas. Ndugu Waislam, al-aimma al-arba'a Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit wa Malik ibn Anas imamu dar al-hijra والإمام أحمد بن حنبل والإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي. Maimamu wote wanne hawa kuna sehemu ndogo ndogo tu wanatofautiana juu ya asiyesimamisha swala. Wapo wanaosema hatumtoi katika Uislamu mpaka tumfikishie ujumbe, tukaa naye tumuulize kwa nini huswali. Yustatab, apawe muda alete toba ya hali ya juu kwa Mola wake, kisha afanye haraka kusimamisha sala tano. Apewe siku tatu, nasaha mbalimbali, umuhimu wa sala. Asiyesimamisha anatoka nje ya Uislamu, na hakusikia baada ya siku tatu, wanasema hapo anatoka katika Uislamu. Tena wanakubaliana tariku sala la yusalla alayhi, hatakiwi kusaliwa. Tariku salah la yudfanu hatta fi maqabiri almuslimin, haruhusiwi hata kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Akhbari zipo, mbona hizi? Mbona mnashangaa kupita kiasi? Dalili ziko za kumwaga katika vitabu vya ulama wa ahli sunna wal jamaa, lakini sisi tunayaficha ficha hayo, tunashindwa kuyaweka wazi. Njoo sasa ukamate hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi aliyopokea Alimamu Ahmad katika Musnad, mjaladi wa 5 kurasa 346, Alimamu Tirmidhi hadithi nambari 2621, Alimamu Nasai katika mjaladi wa kwanza ukurasa 231, Ibn Majah kwa hadithi nambari 1079. Tazama hadithi ilivyokuwa na mlolongo wa usahihi kiasi hicho. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Mkataba uliopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote mwenye kuacha sala hakika amekufuru. Maneno yako wazi, wala hahitaji nahau wala sarf. Ndugu Waislamu, acha hadithi hii, njoo katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim kwa nambari 82. Mtume anasema baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah, tofauti iliyopo baina ya mtu na shirki na ukafiri ni sala. Yeyote ambaye hasimamishi sala hakika ametoka ndani ya Uislamu. Naam, Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani tena katika suratu Tauba, fa in tabu wa aqamu salah wa atau zaka fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia wakubali kusimamisha sala tano na kutoa zaka, hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Narudia, hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Bimaana kama hawatubii, hawasimamishi sala, hawako tayari kutoa zaka, si ndugu zenu katika dini. Mbona ziko wazi kwamba asiyesali si Muislamu? Asalafu salih wanalifahamu hilo, walikuwa wanauliza mtu jeneza inapoletwa mbele, alikuwa anasimamisha sala huyu? Naam. Nani akuthibitisha? Mimi nathibitisha. Anamsalia. Mimi na wewe leo tunakurupuka, kila mtu tunamsalia, tunasema hukumu ipo kwa Allah bwana, hatutakiwi kutoa hukumu. Naam, hukumu ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu yuko hai hasimamishi sala, haturuhusiwi kusema kwamba ni mtu wa motoni. Huenda akatubu wakati wowote, Allah akamuongoa. Lakini akishakuwa hali ya kuwa hakuwahi kumsujudia Mola wake hata mara moja, hukumu iko tayari, kaondoka hali ya kuwa haswali. Turudi kwenye Qur'ani na Sunna zinasemaje? Ni mtu wa motoni, ndugu Muislamu. Wallahi, ulama ulumma akina Abdul Aziz ibn Baz na kina Muhammad Saleh al-Uthaymeen wanakubaliana ya kuwa ikiwa mtu hataki kusimamisha sala, anaambiwa, anasema niombee dua kwenye kutafuta pesa saa 12 asubuhi ipo Kariakoo, haisubiri dua ya mashehe. Swala anakwambia sijajaliwa. Mipango yake ya kidunia anakwambia Mungu kamjalia. Hapana. Na wengine wanakwambia siwezi kusimamisha swala shekhe, sina hata kazi, sina riziki, nitawaza tu bure kwenye msikiti. Allahu akbar. Na Allah asema katika suratu Al-Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin wa minan nasi man ya'budu Allaha
Alladhina makkannahum fil ardh.
wa minan nasi man ya'budu Allaha, miongoni mwa watu wako wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa maslahi. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, Allah atakapomkunjulia kidogo anatulia, anamjua Mungu. Wa in asabathu fitnatun qalaba ala aqibaihi khasira dunya wal akhirah, anapompa msukosuko anasema siwezi kuswali mimi, nitaswali nini bwana? Nitakuwa nawaza kila siku ndani ya swala, swala yangu haiwezi kukubalika, mfukoni sina vumba. Ndio maneno ujana wa sasa hivi. Allah anasema hakika huyu amepata hasara duniani hadi akhera. Waislamu, akhbari ziko wazi kabisa. Ambaye hatoridhika na khutba hii, nitamtafutia vitabu vya ulama ulumma kwa maneno yao wenyewe wanazungumza. Tena wengine wanasema kufrun duna kufrin, ukafiri kwa aina mbili, kuna ukafiri ulio mkubwa na ukafiri ulio mdogo. Sasa nani ukafiri wake tutahesabu kuwa ni mkubwa na mwingine ukafiri wake kuwa mdogo? Wanasema anayefuatwa Unamwambia hadaka Allah, lima la tusalli, Allah kuongoze, kwa nini uswali wewe? Sema wallahi ni kweli, hata mimi inaniuma sana. Wanasema huyo sio kafiri moja kwa moja, mguu ndani mguu nje, ukafiri mdogo huo. Lakini yule ambaye out nje kabisa ya Uislamu ni yule anayesema bwana, tukiswali watu wote nani ataenda motoni? Wallahi wana watu maneno kama haya. Uqsimu billah, niko juu ya mimbar nimempata kumsikia mtu anafikishiwa ujumbe wa sala, anasema sikiliza bwana, wache niende mimi motoni, nyinyi watu wa peponi mtakapopewa mahindi msije kutuomba sisi moto wa kuchomea. Wallahi alazim. Sasa huyu ni kafir moja kwa moja. Lakini yule anayesema naam, wallahi najua nakosea, wallahi naamini hivi nilivyo, nikifa leo nikidondoka najua naenda motoni kwa sababu simwabudu Mola wangu ipasavyo, huyo ukafiri wake ni mdogo, lakini ni ukafiri japo ni mdogo, kufrun duna kufrin. Lakini yule anaipinga kabisa, unataka kujizeesha bure tu bwana, mimi nitaswali kishafika miaka 50, huyo unasema anatoka kabisa katika Uislamu. Ndugu Waislamu, akhbari ziko wazi, maimamu wa Kiislamu wameweka wazi kabisa kabisa mambo haya. Msikilize Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammad, anavyotuambia, man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman, anayependa anayefurahia kesho, kesho ya kesho, sio ya Jumamosi, kesho ya kesho sikukuu, anayependa kesho akutane na Mola wake hali ya kuwa ni Muislamu kamili, falyuhafidh ala haulai salawati alkhams, basi ashikamane na hizi sala tano. Abdullah ibn Mas'ud anasema hivyo. Ina maana asiyesimamisha sala tano hatokutana na Mola wake siku hiyo akiwa Muislamu. Ni sahaba wa Mtume pia anachangia katika hilo. Anasema tena katika hadithi nyingi, katika maneno yake mengine, athari hiyo, man taraka salata fala dina lahu, mwenye kuacha swala hakika huyo hana dini. Abu Huraira anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra salah. Wanafunzi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kizazi bora kuliko vizazi vyote duniani, timu bora kuliko timu zote duniani, sahabatu Muhammad ibni Abdullah. Abu Huraira anasema katika mambo ambayo walikuwa wanachukulia ni ukafiri moja kwa moja wanafunzi wa Muhammad ni kuacha sala tano. Waislamu, Umar ibn Khattab naye alikuwa anapenda kusema la hadha li ahadin fil islami adaa as-salah, hana chake katika Uislamu yoyote mwenye kuacha na kupoteza sala zake. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama al-Imam al-Albani alivyotaja katika Sahihu al-Jami' ukurasa 7339 anasema Mtume, man taraka salatan maktubatan mutaammidan faqad buri'at minhu dhimmatullah, yoyote mwenye kuacha swala ambayo ni faradhi kwake tena maksudi kabisa, hakika hifadhi ya Allah kwake, dhima ya Allah kwake yeye imeondoka. Allah hakujui kwa lolote. Utaanza kupata ajali mbalimbali, misukosuko mbalimbali, mitihani mbalimbali. Amekuondolea ulinzi maalum kwa sababu umeacha kusimamisha sala tano. Wailun liman tahawana bisala, ole wake kisha ole wake yoyote mwenye kupuuza sala. Angalia, araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi hukumuona huyo anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, alafu wala yahuddu ala ta'ami almiskin, alafu fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Sio hapo tu, kina nani hao? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kutokana na sala zao wanapuuza. Kaswali Ijumaa alasri ya leo anaacha, kaswali maghrib isha anaacha. Ikiwa anaswali anadokoa kwa siku anaswali sala mbili au tatu, kaambiwa na Allah wailun. Na ulama tafsiri wanasema wailun wadin fi jahannam, ni banda maalum lipo ndani ya jahannam, watachomwa mule kama mishkaki, kwa sababu tu ya kuswali na kuacha, kwa sababu tu kwa siku kaswali sala mbili au tatu, haswali zote tano. Je, yule ambaye haswali kabisa katika maisha yake? Waislamu, katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, Bwana Mtume anasema man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, yoyote mwenye kuacha swala ya alasiri matendo yake yote mazuri yanafutiwa. Si jambo la kawaida, ni jambo la serious kabisa.
Wallahi, mtu asiyeswali ujumbe unamfikia mgumu kama jiwe au jabali, hatakiwi hata kusalimiwa, hatakiwi hata kupewa chakula. Laana za Allah zinamshukia kila siku kutoka mbinguni. Masala yako wazi kabisa, ndugu Waislamu. Sisi leo tunaozesha mpaka asiyesali. Ndugu Waislamu, tariku salah yuhsharu fi wadi saqar, asiyesali siku ya Kiyama atafufuliwa kwenye uwanja wa moto wa Saqar. Allah anasema anil mujrimin ma salakakum fi saqar, waovu wataulizwa kwa nini leo uko motoni wakati wewe Muislamu. Atasema qalu lam naku minal musallin, nilikuwa siswali duniani. Kosa la kwanza hilo litakalompeleka mtu motoni. Alimamu Tabrani katika kitabu chake cha Al-Awsat na Al-Albani katika Sahihu Targhib 335 wanasema ya kuwa Mtume Muhammad amesema. Sikiliza hadithi hii, wakati naiandika ilinistua, ni maisha yangu mara ya kwanza nimesikia hii hadithi. Na kama mnavyofahamu vitabu vingi, ilmu ni bahari, na bado sisi ni wanafunzi. Mtume anasema inna lillahi malakan, Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika maalum. Kazi yake malaika yule anashuka wakati adhana wa sala. Inapoadhiniwa tu malaika yule kashuka, anatangazo maalum, anatangaza ulimwengu mzima. Nini anasema? Yunadi inda kulli salatin, ananadi wakati wa kila sala. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qumu ila niranikum allati awqadtumuha faatfiuha, enyi watoto wa Adam, simameni haraka mkazime moto ambazo nyinyi ndio mmeziwasha, mkazizime hiyo mioto kwa swala. Asiyeswali moto wake bado unawaka na hauzimiki. As-salatu akhiru wasiyati alhabibi Muhammad alayhi salatu wasalam. Fikiria katika wasia za mwisho za Bwana Mtume Muhammad, swala ni mojawapo. Na tathmini inaonyesha mtu wakati anakata roho katika msukosuko wa sakaratul maut, yale anayoyakumbuka lazima yafanyiwe kazi, hasa yakiwa yanaendana na kitabu na sunna. Muhammad ibn Abdullah wakati anakata roho kamlalia Aisha katika kifua chake, anakoroma nyumba ya saba, wanamsikia. Anamwambia Aisha, as-salah as-salah, na kuhusieni jamani, sala sala, mpaka anakata roho. Wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, man lam yuqimu as-salah falan yuqbala minhu ayu amal. Naam, hapo napo nitashtua watu. Yoyote ambaye hasimamishi sala, hata atende vipi matendo yake hakubaliwi. Naam, narudia, kama husimamishi sala tano alafu unakuja unafanya kheri zingine, hukubaliwi. Allah anasema ndani ya Quran, Suratul Baqara, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea matendo ya wacha Mungu. Kama uswali wewe mcha Mungu, si mcha Mungu, kwa hiyo matendo yako mengine hayakubaliki. Waislamu, sualun la budda minhu, tuko ndani ya Ramadhan na hii mada ya as-salah, ahamiyatu salah, nimeipenda kuleta katika mwezi wa Ramadhan. Kwa nini Waislamu? Laiti tungelikuwa tunajazana misikitini miezi 12 yote kama tunavyojazana katika mwezi wa Ramadhan, wallahi la anzala Allahu alaina dhahaban minas samaa, Allah angenyesha mvua ya dhahabu kutoka mbinguni. Wallahi alazim. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah jalla fi ulah anasema ndani ya Quran, walau anna ahla alqura, laiti watu wa vijiji vyote amanu, wangemwamini Allah kisawasawa, wattaqau, na wakamwogopa na kumcha, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia milango yote ya baraka mbinguni na ardhini. Ugumu wa mambo yetu ni kutosimamisha sala tano. Swali sasa, mtu anafunga Ramadhan na hasali sala tano, saumu yake ina hukumu gani? Ulama ulumma wanaikhtilafiana katika hilo. Nitakupa dalili za kiakili kabla dalili za kinakli, aqliyun qabla naqli. Waislam, muulize anayefunga asiyeswali, kwa nini unafunga? Jawabu ni kwamba ni amri ya Allah kwa Waislamu wote ulimwenguni.
kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, hongera sana kwa hilo, kwa kumtii Mola wako na kutekeleza amri yake ya kufunga. Je, amri ya Allah ni moja tu? Hapana. Unafahamu funga katika nguzo tano za Uislamu inashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya nne. Kwa nini uruke nafasi ya pili wewe? Sala tano. Kwa nini unasema unafunga kwa ajili ya kumridhisha Allah na kutekeleza amri yake? Sawa? Na kwa nini usiswali sasa ukamridhisha Allah na ukatekeleza amri yake? Hivi tukisema baadhi ya watu funga yao wanafunga tu ili mradi anaogopa kuambiwa kwamba mtu mzima kobe, tutakuwa tumesema uongo? Wallahi hatukusema uongo. Waislamu, uko shuleni, mtihani mkubwa kabisa umetolewa. Nakupa mfano mmoja tu wa kiakili ili uamini kwamba nguzo kabla ya nguzo haikubaliki katika Uislamu. Mimi niko pamoja na ulama wanaosema, japo wanaikhtilafiana makundi mawili, mimi niko pamoja wanaosema kama husimamishi sala tano, funga yako ipo matatani. Naam, upo ndani, unakwenda kuchukua udhu pale kwenye bomba, umeosha uso, mikono miwili uso, umeanza na uso na mikono miwili, kichwa na masikio hupaka, ukakimbilia miguu, udhu wako umekamilika? Hapana. Kwa hiyo wewe umeanza na shahada, umeruka sala tano, umekimbilia ya nne ya kufunga, haikubaliki ibada yako hiyo. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tusimamishe sala tano. Hakika ya sala ndio swali la kwanza kabisa atakaloulizwa mja siku ya Kiyama. Fikiria, hutaulizwa juu ya mali, swali la kwanza. Hautaulizwa juu ya zaka, hautaulizwa juu ya funga, hautaulizwa juu ya haji. Swali la kwanza, yote yatakuja kuulizwa, lakini swali la kwanza kabisa kama alivyopokea al-Imamu Tabrani katika Al-Awsat na Al-Albani ameipitisha katika Sahihu al-Jami' 2573, awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, swali la kwanza kabisa atakaloulizwa mja siku ya Kiyama as-salah, ni juu ya sala. Fa in saluhat, ikiwa swala yake imekubalika, saluha sairu amalihi, basi matendo yake yote yatakubalika. Wa in fasadat, ikiwa swala yake haikukubalika, fasada sairu amalihi, matendo yake yote hayatokubalika. Waislamu, hebu acheni kumtazama huyu mtoto, niangalieni mimi. Mtume anasema swali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama ni swala yake. Ikiwa inaangaliwa faili ya swala imeonekana masha Allah, alikuwa anatekeleza, Allah anafungua faili ya pili sasa, matendo mengine. Ikiwa faili ya kwanza ya sala tano haikukubalika, matendo yake yote haitokubalika. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elewa ya kuwa sala ni nuru, elewa ya kuwa sala ni burhan, sala ni hoja. Utakapoingia kaburini, sala inakuja na kuliani kwako kumkataza kila yoyote mwenye kuadhibu asikuadhibu wewe. Ni mtetezi siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu na kwambieni, Ijumaa mbili tatu zilizopita, wakati tunaishi na Al-Isra na Mi'raj, nilikwambieni ya kuwa ulama ulislami wanasema kwa nini mtume alibebwa mzima mzima, akapewa ofa maalum, akapelekwa mbingu hadi ya saba chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikwambieni ya kuwa kwa ajili tu ya kukabidhiwa sala tano. Wallahi masala ni mazito, wala sio masala mepesi kabisa. Ikiwa mtume alipofaradhishiwa zaka, Jibril kateremka na aya za zaka. Funga, Jibril kateremka na aya za funga. Haji, Jibril kateremka na aya za haji. Lakini Allah alipotaka kufaridhisha sala tano, akaona hii isipite kwa Jibril, moja kwa moja mchukue Muhammad ibn Abdullah na amkabidhi amana hiyo, kuonyesha kwamba ni jambo zito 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 kabisa. Waislamu, wasiokuwa Waislamu wana system. Ikiwa mtu haendi katika nyumba za ibada, siku anakufa anasuswa, na nyinyi mashahidi, mpaka inapelekea wanajazana. Mashekhe wa Sunna wal Jamaa wenye msimamo wa kitabu na sunna, leo wakitamka asiyeswali amekufa hali ya kuwa haswali, asiswaliwe, kuna watu watakao nong'ona. Lakini hii hainishangazi. Namalizia hii khutba yangu kwa kadhia moja ambayo nimepata kumsikia Farisul Mimbari wal Kalima, Imamu al-Khutaba Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu pamoja na ulama umma waliotangulia mbele ya haki. Miongoni mwa mashekhe wenye kuuza dini yao kwa ardhi ndogo ya kidunia, imetokea tukio katika nchi ya Misri. Tajiri kafiwa na mbwa wake. Mbwa kila siku anapata kilo 100 steki ya nyama. Siku ya masiku mbwa ameondoka duniani. Tajiri akalia sana, akasema haiwezekani, lazima nimrehemu. Kapeleka mialiko kwa mashekhe mbalimbali, njooni tuhitimishe, tusome khitma kwa mbwa wangu. Watu wakaitika kwenda kusoma khitma kwa mbwa. Maskini wanaoishi katika mtaa ule wamekwenda kwa Sheikhul Hara. Kwa kule mwenyekiti wa serikali ya mtaa wenyewe wanaita Sheikhul Hara, wanakuwa mashekhe hasa wenye kujua dini. Kama shekhe, kufru imezidi, israfu imezidi, kubadili neema ya Allah imezidi. Fulani bin fulani kwa sababu yeye ni tajiri leo anafanya khitma kwa mbwa wake. Sisi Waislamu majirani zake tunapata tabu na tunaishi katika maisha magumu. Sheikhul Hara akachukia, akasema hii haiwezekani, lazima twendeni nikamzuie, na ikithibiti huyu lazima apelekwe mahakamani. Alipofika kaambia, wewe nini unafanya wewe? Sheikhul Hara akamwambia, sikiliza bwana, ilmarhum abli maimut khalla wasiya, marehemu mbwa kabla ya kufa kaacha wasia. Sheikh, sikiliza, wewe unajua dini na wasia tumeambiwa tutekeleze. Sikiliza sheikh sasa. Kaacha jineha 100, kasema jineha 50 afanyiwe khitma na jineha 50 upewe wewe shekhe wa mtaa. Sheikh kusikia jineha 50 akasema ilmarhum al rudia tena, marehemu alisemaje? اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد شباب الإسلام والمسلمين، اللهم اهد شبابنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم ردهم إلى الإسلام ردا جميلا، وردهم إلى الصلاة ردا جميلا، وردهم إلى القرآن ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تقبل منا صلاتنا وصيامنا، تقبل منا صلاتنا وصيامنا. اللهم وفقنا ليلة القدر يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.